Kipindi hiki ambacho wewe ushahitimu, kazi sio rahisi kupatikana kama hivyo unavyofikiria. Lakini mimi nilichokuwa nakuomba kitu kimoja tu. Ungejaribu labda kufanyia biashara kidogo ili iweze kuingizia kipato 100 200 kwa ile kipindi ambacho unafukuzia hizi ajira.
Ah,
Kumbe upo huku jamani.
upo huku ndani.
Una Aha.
Shemeji, hiyo saa mimi nilifikiria na nikapata structure nzuri. Mimi nataka nifungue duka kubwa la kuuza laba original. Natafuta maagent China, wanaletea mzigo, mimi nauza hapa. Na kama wakala wao hapa Tanzania. Umeona?
Ah.
Yaani mchoro wote nimeshaandika, gharama zote, kila kitu. Umeona?
Duka?
Duka la laba eh.
Wewe unao mtaji wa duka la
Sasa ndio hapo, milioni 10 tu inahitajika.
Ah.
Kama nataka degree potea haya.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Kizigo. Wewe cha kufanya basi anza hata na biashara ya genge kutokana na mazingira ambayo tuliokuwa nayo.
Naona sasa. Yaani mimi na degree nikauza genge. Kitunguu, nyanya, si ndimu kweli?
Shida iko wapi Kizigo? Watu wangapi wanauza magenge? Tena mimi ndo kwanza nina mama nani pale anaamka asubuhi saa 12.
Ana degree.
Degree vipi? Degree vipi sasa? Hana degree lakini wewe utaanza kwenye genge. Unataka hiyo milioni 10 sisi tunaitoa wapi?
Yaani sister, yani bado nitetee mimi, unamtetea mumeo.
Aya.
Wewe unasubiri mimi nadhalilika hapa na degree. Degree ya familia sio peke yangu. Eh, ni hivyo hivyo. Ah. Nataka kudhalilisha.
Wewe hata usijali, kesho asubuhi anaamka na mama Joshua pale wanaenda kupata mizigo. Ah. Havijaiva tu.
Bado.
Haki ya Mungu.
Najua tena.
Ah. Kizigo. Alafu nilisahau. Nimeongea na yule mama Queen yule. Sawa. Anakuja hapa baadaye kukuelewesha namna ya ufugaji. Kwa sababu unajua toka umemaliza elimu yako upo upo tu hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kama tukianzisha mradi wa kufuga. Kwa hiyo tungetengeneza hapo mabanda, aje akuelekeze namna ya kutunza vifaranga, kutunza mayai, kufagia fagia mbolea yale mavi ya kuku bandani. Kwa hiyo mimi nadhani tutakuwa na mradi mzuri sana kama tukianzisha kufuga kuku.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Huo mradi wako sio mbaya, ni mzuri. Lakini natakiwa utafute mtu sasa kufanya hicho kitu. Mimi siwezi na degree yangu naweza kuingia ndani ya mabanda tena nifagie mavi ya kuku si nini. Siwezi, utanisamehe. Utanisamehe kabisa.
Hivi unajua kwenye kuku watu wanapata hela?
Wao sasa wanapata hela, lakini mimi ni msomi. Dada, natakiwa ukumbuke hilo. Mimi ni msomi, nimehangaika jamani, nimehangaika mimi, nimekesha mimi usiku kutafuta hii elimu jamani, msidharau. Eh? Leo elimu ikaa kwenye masuala ya kuku, mimi wananipandia pandia kuku, wananinyanyia ndio nini?
Kwa hiyo huwezi kufagia.
Sio kama siwezi kufagia kulingana na kazi ambayo nichagulia sio sawa mimi.
Kizigo, unataka kufanya kazi gani kwa mfano? Kwa sababu kama huwezi kufagia
Ah, hapo ndio kwa nataka. Hapo ndio kwa nataka. Mimi nataka kazi ya ofisini. Nimevaa, nimependeza, nipo kwenye AC. Safi. Ndio kazi ambayo mimi nayotaka.
Endelea kuchochea maharage. Kizigo.
Dada.
Kumbe upo huko.
Nipo nimetulia tu.
Sasa mdogo wangu. Yaani leo nimekuletea habari mpya nzuri.
Eh.
Yaani naamini utafurahi vibaya mno.
Eh.
Kile kilio chako cha kazi kile.
Eh.
Kwisha. Subiri sasa.
Eh.
Unamjua yule mzee Hashimu? Yule mzee Hashimu yule kanunua pikipiki hizi mbili.
Nizimeneji.
Pikipiki moja kuna kijana amempa.
Eh.
Sawa? Sasa akaniambiaje? Wewe pale nyumbani si una kijana? Mimi nikamwambia yeye yule mdogo wangu yupo na sasa hivi toka amemaliza masomo hajapata kazi.
Mm. Mm.
Akasema basi inabidi umuite aje hapa nisaini naye mkataba ili nimpe hii pikipiki moja aingie barabarani awe bodaboda.
Mm. Dada unataka kuniua.
Eh?
Dada umenichoka, unataka kuniua.
Kivipi sasa tena nakuwa?
Dada mimi niingie kwenye pikipiki barabarani kabisa niendeshe niwe bodaboda dada kabisa.
Sasa hapo baya uko wapi? Unaanza kujiokotea zako nani vichwa, unakaa pale barabarani unachukua 5,000 5,000 hizo.
Eh. Wewe umenichoka dada. Nataka siku 2 mimi miguu sina, siku 2 macho hayaoni, siku 2 mmenizika. Dada umenichoka dada.
Mimi dada nina degree. Niingie barabarani tena na pikipiki bebe. Ah.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Naweza kusema kama umenichoka niambie ukweli niondoke. Nienda kwa kaka Nanga. Watu wapo kibao sikia.
Kwa hiyo hutaki.
Dalili zote kabisa za kunichoka dada. Si niongee tu ukweli.
Wewe Kizigo. Kizigo. Sasa mbona pale hujamaliza kula chakula umekiacha wazi hujafunika?
Basi ile simu nilikuwa nimepigiwa hapa na rafiki yangu. Akasema kuna kazi. Ikabidi niwahi nikamsikiliza. Unajua tena. Lakini dada nimekutana, najua watu wana roho mbaya sana. Watu wana roho mbaya sana. Yaani hata kama mtu ananidharau ndio.
Kafanyaje?
Mimi nipo nyumbani sina kazi. Lakini sio vile.
Yaani ndio kafanyaje?
Nimefika pale ananiambia mimi nikafanya kazi ya kuuza pweza, kachori, kababu kwenye meza. Kweli dada?
Hizo pweza unazouza zile kwenye meza usiku?
Hizo hizo dada, kaniambia mimi nikafanya nikuuze pweza tuuze wote usiku. Eti yeye huko anauza si nini ile nini?
Hicho. Alkasusu.
Alkasusu. Mchuzi wa pweza. Mimi nikaenda niuze pale, sasa jamani watu wakuchoka.
Sasa mdogo wangu, mbona hiyo kazi sio mbaya? Sinaonaga watu wanajaa kwenye zile meza pale, watu wanakula kachori, wanakula zile bagia, wanakula zile nini, sijui mchuzi wa pweza na pweza zenyewe. Sasa hapo wewe kinachokushinda nini?
Sio mimi shida dada, elimu. Degree dada. Degree uze pweza, kachori. Hata kama ungekuwa dada umesoma wewe ungekataa. Sio mimi tu. Hata wewe ungesoma ungekataa. Nidhalilika mimi.
Kesi yako ngumu.
Kwa kama nilivyokuambia inabidi tuachane.
Kwa nini?
Kwa nini vipi wakati umefeli form 4? Kipindi nakwambia usome kwa bidii uko unafanya.
Kwa unataka kuniacha kwa sababu nimefeli form 4?
Hiyo ni sababu. Kwa sababu una form 4 mimi na degree. Naenda na vipi sasa? Au fikiria mimi natoka hapa naenda marafiki zangu na kutambulisha elimu yako na form 4. Au wazazi wako watakanichukuliaje mimi? Ndio kama mimi nimekufelisha wewe. Lakini kwa nakwambia kila siku soma kwa bidii mpenzi, pambana na masomo hayo. Au nisikii leo umefeli, sasa tunafanyaje?
Lakini mimi bado nakupenda.
Sawa.
Kufeli kwangu pasiwe sababu ya kuachana. Usifanye hivyo basi.
Sasa ndio ushafeli, hatuna cha kufanya tena.
Sasa kwani mapenzi ni masomo jamani, mapenzi si hisia.
Mapenzi ni hisia kweli, lakini mimi sasa kuna swala la elimu hapa. Mimi na wewe nikiwa na wewe kuna vitu nitaongea vya kisomi, utakuwa uelewi. Tutagombana humu ndani, lugha, watoto tutaozaa, Kiingereza tutakuwa wanaongea. Sio kama tunakutenga sasa.
Kwa sababu umesoma utanifundisha mdogo mdogo.
Nimekufundisha vitu vingapi umefeli, wewe ufundishiki. Unatakiwa utafute watu ambao unaendana naye elimu. Watu wa degree unaachana nao. Dada. Kwani una mboga zingine kila siku unapika ni njugu tu kila siku jamani? Ona kazi hivi. Moto kuni zote zinaisha pale, mnachochea tu. Kazi hivi. Huoni samaki huko? Hauoni nyama huko? Hauoni kuku? Mimi nimechoka bana kwa njugu. Mpaka namkumbuka Kananga.
Yaani anayeongea hayo maneno mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kiume ndo ananiambia mimi hayo maneno.
Sasa mimi hapa kwangu. Hapa si kwako dada. Mimi kwangu hapa.
Kwako kwa nini usitafute kazi? Sawa sio kwako. Kwa nini usitafute kazi?
Shamba.
Yaani unashindwa hata kwenda kubeba hata zege huko mtoto wa kiume.
Oh.
Unashindwa kujichanganya na wenzako barabarani, ukaleta hata siku moja ukaniambia dada, leo nimekuletea nani hapa, samaki huyu hapa. Anakushinda.
Sasa mimi sina kazi, sijapata kazi jamani.
Una kazi unashindwa kwenda kubeba nani matofali? Kuna kibarua pale nimeona vijana wamepita pale wameenda kulima, umeshindwa kubeba jembe uende
Yaani dada mimi nanifasha vijana wengine. Mimi na degree dada. Hii kitu mbona nasahau kila siku jamani?
Mimi ni msomi dada.
Basi makubwa humu ndani. Yaani tukipika njugu zimenichosha zinanikaba kwenda kufanya kazi, wewe ni msomi hutaki. Sasa mimi sasa sijui nikufanye nini. Mimi kiukweli sijui, ukiona njugu zinakushinda matembele yale pale nenda kachuma upike. Wewe Kizigo. Mbona kama hujaenda hospitali?
Bo, rudi. Nilikuwa kusubiria wewe unisaidie maana nimeshindwa kunyoosha. Kuna nguo zangu zipo hapo, nisaidie kunyoosha ili niende kwenda hospitali.
Yaani hujaenda hospitali kisa nguo hazijapigwa pasi?
Kuna swali yangu ya kitambaa hapo na shati. Siwezi kwenda hospitali hivi. Unajua tena.
Kizigo unaumwa? Eh? Yaani hivyo ulivyo uko serious unashindwa kwenda hospitali kisa nguo hazijanyoshwa pasi?
Sasa dada, unajua tena elimu yangu jinsi ilivyo. Sasa nikaenda kule nimekutana na mtu ambaye nimesoma naye, anikuta nimevaa majinsi sama ma t-shirt ndio nini. Nataka niwe smart.
Haumwi wewe, hauko serious.
Zinyooshe basi dada, twende.
Wewe niache.